Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tunawasalimu na kuwashukuru mahali popote mlipo. Wale ambao wamepatikana Afrika, wengi wamepatikana huko Amerika, wengine wako Europe, wengine wako Asia, wengine wako Oceania. Mahali popote mlipo tunawasalimu kabisa, zaidi wale ambao wamepatikana katika tarafa la Fizi, kijiji kimeitwa Kikonde, na mahali popote tunawasalimu, na shukrani zetu ni kwamba jana mlituandikia kabisa tangia redio kwanza na television Ngyoku, sasa ni miaka 5, ni mara ya pili sisi kuandikiwa kabisa na kuitwa kwa kipindi ambacho tulikipitisha hapo jana, tukiuliza ya kwamba Rais Felix Tshisekedi anahitaji kubadili katiba, na alizungumza ya kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani. Alafu ulizo lilikuwa je, anapobadili katiba msamani, ataongeza kabila la Wanyamulenge kwa yale ambayo yamejulikana kuwa kabila 450, yani ataweka 51. Sasa Wakongomani mnasema nini? Kweli tulipata vibarua na watu walihita wanahita wanahita, hatujawahi kabisa kuona Wakongomani walisimama na kusema mengi, walikataa kata kata, na kuna wengine ambao walisema basi zaidi wa ndugu zetu au Wanyamulenge wanaojiita Wanyamulenge, Wanyarwanda waliita na kusema basi, wengine walisema tumeteseka Rwanda, hatukubalike kuwa Wanyarwanda na Kongo mkitukataa tutaenda wapi? Kwa hiyo tutajibu majibu yote na vibarua hapo kesho, itakuwa kipindi cha majibu. Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tunakuwa na kipindi kizuri sana Kupalilia. Ni kipindi kipya ambacho kimeingia katika programu yetu ya television na kwenye radio, mahali popote mnapotufata, kipindi Kupalilia. Kupalilia ni kulima, lakini ni tofauti ya kulima ya kwanza. Yaani mtu anapochukua jembe anakata majani, yani amelima, na badala ya kulima amepanda, na akishapanda huwa anapitisha masiku. Anaporudi kwa kutazama shamba anakutanisha majani yameota. Yaani udongo una nguvu ya kuotesha majani, angalau lilima. Na mtu anapoona ya kwamba mimea inaweza haribika, huwa anachukua jembe na kupalilia, yani kuondoa majani ambao haifai kwenye shamba, na hapo mimea ipate kubaki huru. Yani ni kipindi cha kukosoa, ya kuondoa uongo, ya kuondoa takataka isiyofaa kwa Wakongomani, kwa watoto wa tarafa la Fizi, kwa Wakongomani wote, hata vile vile kwa upande wa Afrika tunaweza kupalilia. Na kipindi cha leo kupalilia, tutaenda kwa yale ambayo yanayopitika kabisa katika mji mkuu wa Kinshasa, DRC Congo. Asante kwa wandugu wote ambao walizidi tena kutusapoti katika vipindi vilivyopita. Tunawasalimu kabisa ndugu yetu Amisi Benwa katika kipindi cha Yenga Msao Yoto Amsao pamoja na Mustafa Ibenga. Hatusahau ndugu yetu anayoitwa kwa jina la mzee wetu Emmanuel Lwanuna Mtwante Mawaswaka Mshinyaka wa Chochocho, vile vile ndugu yetu Vincent Bendera mwana Wilikia, mtu wa maendeleo, na wengine ni wengi, basi tunaweza wataja bila kusahau l'incomparable député national Teyashe Chakubuta Mfaume Sisa Bidimbu Bunda Bisiza, si mwingine huyo, yeye anaposimama amesimama. Basi twende katika kipindi chetu cha Kupalilia. Wandugu watazamaji, tulikuwa hapo jana na juzi tukisikia sauti za Dr. Billy Mulongetcha Suleiman Jackson, ambaye kwa majina mengine aliitwa majina yaliyopita, hiyo hatutaigusia, Bishua. Ndugu alipanda kwenye jukwaa kwenye maiki yake na kusema ya kwamba yeye ni mtoto wa kisiasa wa jemadari Sikatenda, na kwa kweli hatujui maana mara Sikatenda alikuwa Tanzania kaja Kongo, na maneno aliyoyazungumza ilikuwa ni uongo ambao tunataka kupalilia maneno ya ndugu Billy Mulongetcha. Billy Mulongetcha anashitaki Sikatenda kisiasa.
Na anataka kuingiza Mheshimiwa Amuri William Yakutumba kwa maneno haya ya uongo ambao wanatunga katika mji mkuu wa Kinshasa. Amesitaki Jemadari Sikatenda namna gani? Kisiasa mimi nazungumza kihekima. Anasema siku moja alikuwa akizungumza na baba yake, yani Sikatenda, na hapo jemadari Amuri Yakutumba akaita kwenye simu na akasikia yeye. Unajua vizuri wakati unapozungumza kwenye simu na wakiconnect na mtu mwingine, huwa wewe unaona kwa simu lako na hawezi ingiza bila wewe kuruhusu. Yani alizungumza uongo. Akasikia jemadari Yakutumba iko anamwambia, anaeleza, anazungumza na jemadari Sikatenda habari za mapinduzi, na Sikatenda akakataa. Sasa hauone kama wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, anamshitaki Sikatenda kwamba alikuwa na mazungumzo ya mapinduzi. Hiyo ni kusitaki kisiasa. Kwa ndugu zangu Wabembe mnaotufuata kwa makini mahali popote mlipo na Wakongomani, Mzee Sikatenda amekwisha choka choka, miaka yake amechoka. Nikiwatumia video zake ambao kwa siku hizi utaona ni mtu ambaye hawezi kuwa tena na kisiasa cha mapinduzi, hata kama anaweza kuwa na ushujaa. Alafu Mheshimiwa Amuri William Yakutumba hawezi zungumuza na Mheshimiwa Jemadari Sikatenda habari za mapinduzi na kunakuwa simu ya Billy Jackson Mulongetcha. Kwa nini? Dr. Billy Mulongetcha ni mtu ambaye hapendi Amuri Yakutumba kwa miaka, sababu wakati sifa ya Amuri Yakutumba ilipoinuka kabisa akipambana vita na hawa majangili wa mabeberu, sifa hiyo ikamtuma yeye mpenda madaraka apate kuhusiana na kikundi cha Amuri Yakutumba ili ya kusema kwamba wafanye chama cha mapinduzi, chama kipya, na Amuri Yakutumba yeye awe jemadari na Billy Mulongetcha Jackson awe rais wa hicho chama. Alafu mambo haya yakaonekana ya kwamba alidanganya sana na wakashindwa, hawakukubaliana. Kwa hiyo akaingia katika njama ya kumshika, kumkamata jemadari Amuri Yakutumba na watu wasiofaa, maadui wa Wakongomani, maadui wa Kongo, maadui wa Wabembe. Na haliitisha hata vikao Tanzania na kutuma hata watu waje kumshika Yakutumba, lakini mbinu zote waliofanya haikufaulu. Kwa sababu ya hiyo akabaki na chuki ya kupenda hata leo wakimpatia kisu anaweza hata muua. Sababu ya hiyo chuki ndipo akadanganya kusema uongo ya kwamba alisikia wakizungumza habari za mapinduzi. Hapo iko anataka kuingiza jemadari Amuri Yakutumba, sababu leo sifa zake ni nzuri kwa Rais Felix Tshisekedi, wamekubali kuingia Kurad na huko tarafani Fizi au Kivu, Sud Kivu mzima, Sud Kivu mzima hakuna mzalendo, au Kongo mzima hakuna mzalendo kama Amuri Yakutumba. Kongo mzima hakuna. Narudilia tena, Kongo mzima hakuna mzalendo mpambanaji wa vita kama Amuri Yakutumba, haiko. Sababu ya hizo sifa na chuki kamwingia, kama jinsi Biblia inazungumuza ya kwamba Kaini alipoona sadaka ya ndugu yake imekubalika, akasikia moyo umeuma, hata kufanya mbinu njama ya kuua. Ni hiyo huyo Jackson ni kama Kaini, hapendi baraka, hapendi kuinuliwa kwa Amuri Yakutumba. Ndipo ametafuta mbinu zote amharibishie mbele za rais na aonekane kwamba alitafuta kufanya mapinduzi. Sasa ndugu yangu Billy Jackson Mulongetcha, tunakuja kupalilia, kuondoa majani yasiyofaa Kwenye shamba la Kongo, kwenye shamba la tarafa la Fizi. Tunakueleza ya kwamba uongo wako hauna nafasi mioyoni mwa Wakongomani. Umedanganya, umedanganya na umedanganya, na ukome kwa jina la Yesu Kristo, yule ambaye unayehubiri ikiwa ni kweli. Na ujue ya kwamba ulitaka tena kuingiza jemadari Sikatenda mwa hatari ya kusema kwamba huwa anazungumza habari za mapinduzi, na ikiwa wanasema kwamba ni uongo, watasema mbona Billy anazungumza Yakutumba, alikuwa akizungumza na yeye maneno ya mapinduzi. Kwa hiyo ukome kabisa, wewe ni adui wa Kongo sababu ulidanganya sana, ulishapatana na wazungu, umepewa Kongo tangia wakati wa Joseph Kabila ya kwamba ataondoka, ni wewe utakuwa rais, na wakati utakapokuwa rais utatumika na kabila zote, hata Wanyarwanda si shida. Unatukana upande huu wa Nyarwanda, kumbe unakula pamoja na wao. Kwa hiyo Wakongomani, tulipenda leo tupalilie shamba ya kusema kwamba majani yasiyofaa haistahili kwenye shamba la Kongo, na mmojawapo ni maneno aliyoyazungumza jemadari Amuri Yakutumba pamoja na jemadari anaitwa kwa jina la Sikatenda kwa uongo wa Jackson Billy. Wandugu zangu, tunahitaji kumaliza kipindi chetu cha kusema kwamba wote wanaosema maneno ya kwamba walitaka kupindua kulikuwa hivi. Mnajua adui wa Mbembe ni Mbembe, adui wa Kongo ni Mkongomani. Walienda nyumbani kwa mheshimiwa jemadari Sikatenda, wakapindua, wakafanya hata kwenye choo hawakuona zile silaha ambao walisema walipewa silaha na Joseph Kabila kwa kupindua Rais Felix Tshisekedi. Hapo juzi wanaelekea kwenye nyumba ya jemadari Mtupeke, wakafanya yote waliofanya. Wandugu zangu, hawakuona hizo silaha. Yaani hapo sasa ni uongo wametumia. Wacha niwaeleze kwa kumalizia. Joseph Kabila akitaka kupindua madaraka ya Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi haiwezi kawia, wa ndugu zangu, sababu Joseph Kabila ni mwanajeshi, ni mtu amekomalia porini, si kwamba tunamsifu, hapana. Hawezi pitia hawa wazee kama Sikatenda, hawezi. Iko na wajemadari kama vile wa John Numbi wako ni wengi sana, hawezi pitia hawa wazee ambao wamechoka, wagonjwa, hawana nguvu, wanangojea siku zao za kwenda kupumzika. Alafu Joseph Kabila gisi munamfahamu, anaweza pitia hawa wazee ili apate kupindua, au watu hawamjue Joseph Kabila. Kwa hiyo tunamalizia na kueleza wandugu zote wanaotufuata kwa makini kipindi cha kupalilia. Tuligusia leo maneno yasiyofaa ya Billy Mulongetcha, kupenda kushitaki Sikatenda kwa kinguvu na kupenda kuzamisha jemadari Amuri Yakutumba. Akome na Wakongomani mjue ya kwamba Billy ni adui wa Kongo, ni adui wa jemadari Amuri Yakutumba. Hata kama alisema Sikatenda ni baba yake, ni adui wa Sikatenda, sababu asinga alisema maneno kama haya. Au alikuwa mlevi? Hatujui. Twashukuru sana na tunasema shukrani. Unaweza kutuandikia ucomment, huo na comment vipindi vyetu, italeta sisi kubarikiwa na kupata tena juhudi na nguvu ya kutumika. Asante. Ni ndugu Hamisi Mwanuke Biosa Amasa, nashukuru.